Heno, watu mbavu hawana. Hasa kwanza uje uvae nguo za kike, ujipodoe, uwe kikope, sini na nini, ujiangushe, ulie sana, utoe machozi. Watu bado wanakuona wewe ni mpumbavu, unawaboa watu. Unaboa washabiki wako, unaboa. Wanakuuliza watu, what is this? Nini nini anafanya? What happened?
Okay.
Yeah.
Naomba kwa nafasi hii pia nikuulize swali la mwisho. Kuna wasanii wawili ambao wanatoka katika kiwanda cha muziki nchini Tanzania. Tunamzungumzia Harmonize, lakini pia tumweke na Alikiba. Tunafahamu hapa katikati Alikiba ametoa albamu yake pia. Albamu yake mpya, akitambulisha nyimbo zake mpya, lakini pia Harmonize ametoa pia albamu yake. Je, pengine labda ulipata nafasi ya kusikiliza katika hizo albamu ya wasanii wawili? Ulishawahi kukaa labda msanii mmoja ukasikiliza albamu yake?
Bahati mbaya labda nizungumze tu ukweli kutoka moyoni mwangu mimi mwenyewe, na msema ukweli ni mpenzi wa Mwenyezi Mungu. Kiukweli mimi niko katika maisha yangu. Nafuatilia sana maisha yangu. Nafuatilia sana comedy. Lakini masuala sana kufuatilia masuala ya Bongo Flava na nini, kwa kweli kidogo nasikiliza nyimbo tu, nasikia nyimbo tamu, sijui kama tia chini, sijui na nini, I love you, unaona bwana, lakini siko sana kivile. Ila sasa kiukweli kabisa niseme, niache unafiki, vijana wanajitahidi sana, wanajitahidi. Tunatafuta nani atakuwa mfalme wa musician na tutampata. Vijana wanajitahidi. Mimi ni mwimbaji.
Umezungumza lakini ufalme wa muziki. Tukumbuke kwamba Alikiba pia anajiita ni mfalme wa muziki. Na mbali na hayo kuna comment nyingi hapa katikati zilikuwa zikizungumziwa kwamba Alikiba anapewa tu ufalme lakini hastahili kwenye muziki pia. Kwa upande wako hilo limekaaje?
Anajiita yeye ni mfalme wa muziki. Lakini bado kuna wanamuziki wapo nyuma yake na wanaiti zaidi yake. Sasa akijiita mwanamfalme yeye, Platinum Diamond watamuita nani? Why laughing my friend? Kwa nini unacheka? Kwa sababu kuna Platinum mzee wa raha duniani. Kuna huyu unaosema Harmonize. Kuna kijana mdogo sasa hivi nao namuita Mario. Asikwambie mtu pombe tamu. Ila kwa kweli asikwambie mtu pombe tamu. Haya, wewe unajiita mwanamfalme. Wanamfalme tukwambie sisi washabiki kwamba huyu ni mwanamfalme, mfalme wa musician. Sisi washabiki ndio tuseme. Usijiambie ngoma wewe mwenyewe. Sawa, usijiambie ngoma wewe mwenyewe. Na ngoma ikivuma sana matokeo yake lazima itapasuka. Sasa ukipasuka kaa pembeni. Ila out zaidi.
Tunakuweka katika vazi la mbunge au mheshimiwa kidogo. Mwanasiasa nitakuwa niko sawa. Tukumbuke ulikuwa unaligombania jimbo, lilikuwa ni jimbo la Ilala na Kisarawe. Pengine labda harakati zilikuwaje, kwa sababu leo tunaona kidogo mzee wangu katika mapambano kidogo hayakuenda vizuri zaidi. Tunatamani kujua labda kitu gani ambacho kidogo hakikwenda sawa kwa upande wako.
Bahati mbaya kikubwa ambacho hakija kwenda sawa, kwa sababu kwanza mimi nilikuwa mpambanaji katika mambo ya siasa, nilikuwa ni mgeni mgeni kidogo. Halafu kule upande wa pili, nikizungumzia upande wa pili, wale wenzangu walikuwa ni wenyeji. Kwa maana mimi nimekwenda kuwatetea katika jimbo langu la Kisarawe 2015, kwanza nimeanzia hapo sawa, 2015, lakini nilikuwa na nia nzuri tu kwamba niwanyanyue watu wangu wa Kisarawe ili waweze kupata manufaa na waepukane na yale mambo ya kizamani, wapate kile ambacho kwamba mimi nimeahidi nitawapa, na nimeahidi vitu vizuri sana, unaona bwana. Lakini bahati mbaya, kwa Kiswahili fasaha, kura hazikutosha, umeona bwana, mwaka 2015, lakini tayari nilikuwa nimeshapita, lakini baadaye zikaonekana kura hazikutosha. Anyway, tuchukulie hivyo, kura hazikutosha. Sikukata tamaa 2000 ya tufanye 2020, 2020, si ndio? Pia niligombania katika jimbo langu la Ilala pia, kwa sababu mimi ndo mzaliwa wa Ilala. Ilala pale baba mama wako pale, alafu pia vile vile Kisarawe ndiko kijijini kwetu. Tufanye mimi mzaliwa wa Kisarawe, isipokuwa Ilala ndo baba makazi yako pale. Mimi ni Mzaramo halisi, sketi na blouse. Umeona, Mzaramo sketi na blouse. Sisi ndo wenye Dar es Salaam yetu. Unaona bwana? Nyote mmekuja tu tumewapa hifadhi. Unaona bwana? Kwa maana habari ndio hiyo. Kwa hiyo sasa vipi 2020 bahati mbaya nikateza, nipambana na Mheshimiwa Zungu pale.
Lakini pia kula zikutosha. Ila nakuahidi na nakwambia ukweli kabisa, sitakata tamaa. 2025 bado nimo kwa chama changu kile kile. Mimi ni mwanajeshi, sikati tamaa na sirudi nyuma.
Kwa chama chako kile kile.
Habari ndio hiyo.
Turudi nyuma kidogo kwenye siasa, lakini tunapata kuwaona wengi sana wanapokuwa wanashindwa wanatoka na kuhamia chama chingine. Tulitarajia labda kukuona hivyo ukihamia katika chama kingine pia pinzani, pengine labda hii ikoje, haujafikiria bado?
Hii inategemea kutoka huku kubadilisha, kutoka kwenye Uislamu kubadilisha dini kwenda Ukristo pia inategemea, na kutoka Ukristo kwenda Uislamu pia inategemea na wewe mwenyewe, kwa sababu unapobadilisha chama au unapobadilisha kitu fulani, kwamba wewe una akili timamu, hujashawishiwa na mtu yeyote, ose bwana, kwa akili zako mwenyewe, hiyo inawezekana. Lakini kwa mimi bado sijafikiria kuhama kwenye chama changu kwenda kwenye chama kingine, bado sana, watasubiri sana.
Lakini mbali na hayo, watu wanatamani kujua pia, hivi ni nani ambaye alikushauri labda akasema Kingwendu unastahili kukaa katika nafasi fulani na ukagombea jimbo?
Kwa kweli sio kama kuna mtu labda alinishauri, kutoka na mimi mwenyewe tu nikafikiria, na vile vile nikaona kwamba kuna baadhi ya wasanii wenzangu wanagombania kuhusiana na swala la ubunge na nini, wanapita pita wanapenya, nikaona kwa nini mimi nisifanye hivyo? Kwa nini na mimi nisigombanie? Kwa nini nisiende kuwaokoa watu zangu wa wilaya ya Kisarawe? Kwa hiyo nikaamua sasa nifanye hivyo, lakini chama changu ni kile kile, wewe unakijua na wengine pia wanakitafumbua.
Turudi upande wa pili kwako wewe tu, turudi upande wa pili kwako Kingwendu. Nyuma yako tunafahamu wewe ni msanii mkubwa sana, mbali na yote hayo au harakati zote ambazo umekuwa ukizifanya kwa muda mrefu, wewe ni msanii mkubwa na ni msanii nguri kabisa. Unaifahamu vizuri sana tasnia ya films. Tuizungumzie kidogo tasnia ya films. Kwa upande wako ukiiangalia, unaitazamaje kwa wakati huu sasa?
Kuna tasnia ya filamu iko mara mbili. Kuna tasnia ya filamu ya Bongo Flava, ya Bongo Movie. Kuna tasnia ya filamu ya comedian. Umeona eh? Kidogo kuna mgawanyiko. Japo wanaficha ficha wote sisi ni wamoja, lakini hapo kidogo kuna mgawanyiko. Upande wa upande wetu sisi ambaye kwamba naweza kusema kwamba ni comedian. Kwa kweli comedian sasa hivi sisi kidogo tumeshuka shuka kutokana watu tunaenda na wakati. Sawa eh? Na kushuka kwetu sisi kwanza tayari tushapitwa kidogo na wakati. Kuna vijana wamekuja tena upya. Lazima tulikubali hili. Sawa? Na ndio maana kidogo tunaomba. Alafu kingine tuko kwenye dunia ya kifuu cha nazi. Nikizungumzia dunia ya kifuu cha nazi, tuko kwenye utandawazi mwingine kabisa tofauti na ule wa zamani. Sasa hivi kuna media. Sasa hivi kuna mambo ya YouTube. Hutegemei kwamba kipindi kile bwana Kingwendu njoo kuna 800,000 hapa na sini 7. Hakuna. Sasa hivi pesa yako unaipata kwenye media. Umeona bwana? Sasa kwa bahati mbaya kidogo wasanii sisi wa comedy wengi wao au wengi wetu hatujaenda shule. Kwa hata ukitaka kuniunga kwenye Facebook nikuombe mwana mdogo nikuulize umefikia form 4 ngapi? Au mimi na form 4. Kidogo unaelewa elewa kuhusiana na masuala ya kujiunga kwenye mitandao ya kijamii? Naelewa. Naomba uniungie Facebook, naomba uniungie na Instagram, naomba uniungie na YouTube kule tuone tunafanyaje. Sometimes natuungia kule alafu sometimes tunasahau hata password zetu. Matokeo yake tunaibiwa Instagram zetu. Instagram utakuta imetrend ina followers kibao. Alafu ile umeweka kule nani namba za pini, pini nini? Namba zako za pini. Umeweka namba zako za simu. Wengi wanazijua namba zako. Umepoteza simu wiki tu wenzako washakuibia. Kwa kuna problem hiyo kwanza upande wetu wa comedian. Kupoteza kumbukumbu za namba zetu za siri upande wa media. Umeona bwana? Kingine vile vile katika upande wetu wa comedy wamekuja vijana wetu wapya. Sawa. Lakini vijana wetu wapya wanaenda na mambo mapya tofauti na vile ya zamani. Unaona? Lakini kutofautisha vijana wa sasa na vijana na sisi wa zamani kuna utofauti mkubwa sana. Naona bwana kuna utofauti mkubwa. Vijana sasa hivi comedy sasa hivi wamekaa watu fanya 3,000 2,000. Akipanda jukwani kwanza kumchekesha mtu alionuna Aliyopoteza mshahara, aliyegombana na mke wake, mtu ana stress zake, anatumia labda nusu saa nzima, watu hawajacheka bado. Hiyo sio comedy.
Hapo hapo.
Inatakiwa kwamba unapopanda kama comedy Kingwendu ngwendu lile, ukipanda tu umesimama pale, watu mbavu hawana, wanaangalia kwanza fence yako kweli inachekesha, unajibadilisha kwanza kuanzia hapa, unaona, na maneno pia. Yes,
Umezungumzia kuna vijana ambao wanawafuata sasa katika upande wa comedy. Tumepata komenti nyingi sana ama kwenye mitandao ya Instagram zimesambaa picha nyingi sana za vijana wengi wa comedian kuvaa taswira ya kike katika mavazi labda ya kike, wanapiga picha pia kwenye mavazi ya kike. Hii kwa upande wenu kidogo hatukuwahi kuiona enzi zenu, pengine labda kwa wakati huu na wewe unaizungumziaje hivyo hasa katika vijana ambao wanafuata katika comedy? Je, ni swala ambalo tulizungumzia katika usawa ama kidogo unaliweka katika aina gani ya utofauti?
ubunifu inategemea. Sisi watu wazima tunabuni kitu ambacho kwamba kinaendana uongo na ukweli. Sasa wewe ni mtoto wa kiume, umejipiga lipstick, una ndevu, hata kama ukinywa ndevu sura yako inaonekana wewe ni mwanamume tu. Naona bwana, unawadanganya watu, unajaribu kutumia sauti ya kike ni Mariamu, bado watakujua tu wewe ni fulani bin fulani. Kwa kweli ubunifu wa vile ni kuishiwa, umeelewa? Ni kuishiwa. Ndio maana nilichozungumza hapa kwamba watu hawatocheka karibu nusu saa nzima. Natakiwa mtu acheke kabla hata sekunde mbili tatu hazijafika, kikuona tu watu mbavu hawana. Ukianza kuongea tu, ukianza kuwasalimia, jamani, samahani, Bwana asifiwe, amen, haleluya, amen, asalamu alaykum.